Young Africans itaendelea na msimamo wake huu huu ambao wameutangaza wao hawachezi. Kanuni zinasemaje kuhusiana na adhabu na kile ambacho kinaweza kikatokea kama Young Africans watasema wao sisi hatuchezi na hatuchezi tena?
Iko wazi, iko wazi na yoyote anajua. Kifungu cha nafikiri kanuni ya 31 kipengele cha kwanza kinasema timu yoyote ambayo haitaleta, haitaingiza, haitacheza mchezo itapokwa alama 15. Sawa sawa, eh? Lakini kwenye ni kanuni
Hizo ni sheria za TFF au za kanuni za ligi husika?
kupitia bodi ya ligi alama 15, lakini itatozwa faini ya shilingi 500,000.
500,000.
Milioni 5, sorry, milioni 5 itatozwa milioni 5, milioni 2.5 itakwenda bodi, milioni 2.5 itakuwa sehemu ya gharama ya hawa ambao wameenda uwanjani.
Milioni 5. Okay. Maanake walijitokeza uwanjani.
Kwa maana ya ile cost ambayo si usafiri na vitu vingine. Lakini kanuni hiyo kwenye vipengele vyake inaenda mbali. Pia viongozi ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine au kushawishi pia watachukuliwa hatua, na hatua wa timu husika, na hatua moja wapo ni rungu ya kufungiwa
Viongozi wa timu husika inayo. Okay. Rungu la namna gani? Kufungiwa kwa viongozi.
miezi nafikiri 12.
Okay.
Kufungiwa miezi 12 na soka.
Kutoka kujihusisha na soka.
Kwa picha hiyo sasa, of course huku hizo kanuni zinaendelea, lakini tuishie tu hapo. Kwa picha hiyo, hakuna kiongozi yuko tayari kufungiwa.
Hakuna.
Hakuna.
Sasa huo tayari si ndio unabainishwa na ile hatuchezi tena?
Hakuna. Hakuna.
Kama mtu anaendelea kusema hachezi tena, si
Nataka nikupe mfano. Rais wa Yanga ni rais wa vilabu barani Afrika. Atakubali kuchafua status yake jela miezi 12 ya soka?
Status ya wenyekiti wa virabu
Yeah, mwenyekiti wa vilabu nafikiri ndio na mwaka mmoja. Atataka haribu hapa katikati, na ana ndoto, ninavyomwona Engineer Hersi ana ndoto ya kuwa kiongozi mkubwa wa CAF, hata wa FIFA baadaye. Sawa, eh?
kwenye soka.
Kwa maana ya tuseme tu tucheze mchezo mmoja hapo haribu haitawezekana.
Haitawezekana.
Haitawezekana. Kwa hiyo kwa picha hiyo kanuni iko wazi. Kanuni iko wazi na
Kwenye habari ya kushushwa daraja hiyo haipo.
amna mtu ashushi daraja.
Hashushwi daraja.
Kwenye ile kanuni inasema
Kwa hiyo moja kwa moja mnufaika wa kwanza na tukio la namna hiyo.
alama 15 utakatwa. Alafu viongozi watawajibishwa. Ila status ya kwamba timu inasalia ligi kuu inabaki pale pale. Nataka nikupe mfano. Kuna timu championship haijafika kwenye kituo ilikatwa alama 15. Nafikiri Biashara.
Haushushwi.
Aushushwi daraja. Hiyo 15 kama unadaiwa
Kama labda ulikuwa na alama chache.
alama chache, msimu unaofuata utazilipa kwanza 15.
Okay. Maana yake unafanya kazi mara mbili ya vile ambavyo ungefanya.
Utazilipa. Ashushwi mtu.
Okay. Hakuna mtu wa kushushwa.
Ashushwi mtu. Isipokuwa mbaya zaidi ni hiyo alama 15. Kwa mfano kama uko kwenye resi ya ubingwa unaingia kwenye changamoto, lakini pia hasara nyingine hiyo, viongozi mnafungiwa miezi 12 na ulikuwa na ndoto, pengine baada ya miezi 12 upepo unaweza kuwa umebadilika, umekutana na kosa la kimaadili, inawezekana usiendelee tena kuwa kiongozi.
Kuwa kiongozi wa soka. Kwa hiyo moja kwa moja sasa kama Young Africans wataendelea na hilo, umetaja baadhi ya maeneo ambayo yataweza kuwagharimu moja kwa moja. Maana yake sasa mnufaika wa moja kwa moja atakuwa alikuwa anamfuatia nyuma na ubingwa ndo anachukua yeye,
Yeah. Kwa sababu huyu anayefuata maana yake, kwa mfano Kuna kama Simba atamaliza viporo kuna tofauti ya alama moja.
ambaye ni Simba.
Yanga akiporo 15, akipokwa 15, maana yake ni kwamba obviously atakuwa tunamtafutia kwenye namba 7 huko. Namba 7, namba 6 huko.
Kwenye msimamo namba 7 6 huko 5 5.
Kwa hiyo iko hivyo kwa ufupi.
Kwa hiyo Young Africans wasipoleta timu, mashabiki zao walijue hilo kwamba wao wataukosa ubingwa moja kwa moja.
Na navyowasikia kwenye platform mbalimbali wako tayari.
La Wako tayari kutoka kucheza huo mchezo.
Sasa sijajua sasa hapa ndio maana kwambia kuna mambo ya kisaikolojia yanaendelea hapa katikati kati ya viongozi na mashabiki wao. Je, watawashawishi mashabiki waende uwanjani?
Na hii mechi itaonekana itakuwa hata haina promotion.
Kwa sababu mhusika ni Yanga na Yanga anasema hachezi, nani anapromote?
Ndio yupo nyumbani.
Na unampromote, yani unamsemea nani wakati mashabiki wamenuna?
Kama Young Africans wataendelea hivi hivi, maanake maandalizi ya mchezo huo ni timu mwenyeji anayeandaa. Itawezekanaje Simba kufika uwanjani wakati hakuna maandalizi yoyote na Young Africans atakuwa hana nani?
Simba kwani anahusikaje na maandalizi ya mechi?
Maandalizi ni mwenyeji.
Si Yanga mwenyeji anahusika na kuleta mashabiki kwa sababu anapata kipato.
Okay.
Issue sijui ya logistics za kawaida si zinaendelea tu, waamuzi sijui nini, usalama nini, haya mengine si yanakuwa chini ya bodi ya ligi kupitia TFF. TFF kupitia bodi ya ligi wanaandaa kila kitu. Kwa haya mengine haya na nani? Haya changamoto ya aina yote. Kwa huu mchezo mimi nadhani ni kukaa tu mezani kistaarabu, kuzungumza kwamba jamani, nyinyi mmeenda kasi, mmeambiwa mrudi hapa, na hapa katikati mmezungumza sana. Sisi tukubaliane tu, tuilete timu, tuyamalize, maisha mengine yaendelee. Kwa sababu kwa mfano Yanga, unasema Yanga hawaingizi timu, wamepokwa pointi. CAF huko watakuwa wamekosa fedha, wamekosa rekodi, si ndio? Walikuwa wanatarajia waingie wafike robo na kwenda nusu.
Na watashindwa kushiriki moja kwa moja CAF Champions League.
Watashindwa kushiriki Confederation pamoja na Champions League
Confederation anaweza akashiriki kama watapeleka CRDB, kama watabeba.
kama watabeba, sawa sawa. Lakini hoja msingi iko wapi? Hoja msingi ni kwamba kuna vitu lazima utavikosa. Mlezi ni mlezi, hata ukigombana na baba yako bado ataendelea kulea, bado mtakaa chini mezani, bado kuna vitu atakushauri. Kwa hiyo hoja ya msingi ni kukaa mezani, kuyamaliza. Lazima baba yako lazima awe mshindi. Hata kuna maeneo unaona hapa hii jambo liende
Au ndio ile slogan kwamba mkubwa akosei,
mkubwa akosei sawa, lakini kuna wakati unakubali aishe. Sawa?
najishusha.
Unajishusha, yanaisha.
Hata kama unaona unaonewa.
Kwa sababu Yanga ni bingwa mara ngapi mfululizo? Mara tatu. Hii mara yote mbona ulipata ubingwa? Na mamlaka ni hiyo hiyo. Bodi ya ligi si hiyo hiyo. Mwenyekiti wa bodi ya ligi nani? Mzee Mguto. Rais wa TFF nani? Karia. Mwana ulipata ubingwa tu kiroho safi. Hapa katikati mwana kumetokea sintofahamu. Kwa hiyo kimsingi mimi naona tu jambo hili liishe mezani, watu walete timu, maisha yaendelee.